Waziri alitupa maelekezo, tumeshapata kwa mwanzo, yani mwanzoni tuna maeneo 36. Hizi ni leseni zilikuwa za wachimbaji wadogo, walikuwa waziendelezi, tulizifuta. Kwa hiyo maeneo tayari tumeshatenga kwa ajili ya kuyapitia kwa mchujo wa kwanza, leseni 36. Lakini kuna leseni nyingine za PL. PL ni leseni kubwa za utafiti, leseni 5 nazo tumezitenga pia tayari. Hizo ni sisi ofisi ya madini. Kwa hiyo bado tunasubiri, kuna maeneo tena mengine ambayo mgodi wa Barrick utarudisha ambayo yatakuwa nayo yametafitiwa. Lakini wakati sisi tunaendelea na zoezi hili na Mheshimiwa Waziri nimeshampatia hizi, ataandaa timu kwa ajili ya utafiti wa maeneo hayo. Neno wetu tunafanya hiyo sasa. Jukumu kubwa lililoko kwetu ni kuhakikisha tunawapata kweli wale vijana ambao tunataka kuwasaidia. Kwa hiyo nilivyoalikwa kikao hiki nikaona kweli ni kikao kizuri, na kiukweli tuone tunafanya strategy gani, tunafanya mipango ipi ili kuhakikisha tunawapata kweli wale vijana ambao ndio wana changamoto.
Sasa ni namna ya kuweza kutafuta mbinu mbalimbali za kuondoa. Sasa watabaki wale ambao wenyewe ni wahalifu na hawana nia ya kuchimba wala kutafuta mali halali. Hao wataendeleza kukutana mkono wa sheria. Lakini wale ambao ni vijana kweli walikuwa ni wachimbaji na wanahitaji maeneo wapate kipato halali, serikali imekubali kwamba hao tutashikia mkono na waende. Na kwa sababu tunajua kwamba viongozi wa chama na serikali tumeita kwa maana kwamba wao vijana lazima wapitie kwenu. Kuna malalamiko hapa. Ukiongea na mgodi wanakuambia wameajiri vijana zaidi ya 600 kwenye ulinzi wa mgodi hapa. Wanalipwa zaidi ya 350,000 kila mwezi. Lakini viongozi wa chama hapo wanasema mbona vijana tuwajue wale waajiri? Mbona tuwajue? Kwa sababu wewe mwenyekiti wa kijiji unaandika barua, unasaini vijana waingie kwenye mgodi kufanya kazi ya ulinzi. Kama ni watu wa kwetu siwajue, si chama kijue. Katika mambo ambayo tumekuwa tunazungumza kwa muda mrefu, namna ya kusaidia vijana wetu wasiingie kwenye mgodi, pamoja na njia nyingine nyingi, mojawapo ilionekana kwamba ni vizuri hao watu wakapatiwa maeneo ya wachimbaji wadogo. Kwa hiyo ni mjadala umefanyika muda, na kwa hiyo umefanya engagement kati ya Wizara ya Madini, wakawasiliana na watu wa mgodi, lakini na serikali wenyewe wana leseni zao baadhi ya maeneo ambayo wanatoa, lakini kuna maeneo ambayo mgodi na wenyewe unayo lakini hawachimbi, na wanapopima wanaona kama wakiwekeza sana ni kama hawatapata nini, hawatapata faida. Kwa hiyo kwa sababu tukubaliana na waziri akatoa kauli siku ile kwamba sasa wapo tayari kufanya hilo zoezi. Sasa nikaona isionekane kama ni mambo ya mkutano, na baadaye mbele ya safari huku tukaanza kulaumiana kwamba hatukushirikishwa. Ndio maana nikaelekeza kwamba hebu tukutane viongozi wa chama, lakini pia na wenyeviti wa vijiji na waheshimiwa madiwani wa kata na viti maalum wa kata hizi tano, wenyeviti wa vitongoji na viongozi wa chama na jumuiya kwenye kata zetu. Hili jambo walielewe vizuri. Wakishalielewa kila mtu kwenye kata yake akasimamie.
Kwa majina naitwa Julius Mwita Kegoe, ni mkazi na mchimbaji na mfanyabiashara wa hapa Nyamongo. Kwa sehemu kubwa tumefurahishwa na jambo lililoletwa na serikali. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa wazo zuri na tunamshukuru mama yetu kwa wazo zuri lililoletwa la kusaidia. Jambo swala la intruders kwenye mgodi wa North Mara limekuwa ni swala la miaka mingi na linalosababishwa na sababu mbalimbali. Lakini kwa namna ambavyo tunaelekea sasa hivi, naona kwa sehemu kubwa hata angalau kwa asilimia 80 kulipatia ufumbuzi wake. Na sehemu moja ya ufumbuzi inayofanyika sasa hivi nimeipenda, kwa sababu tunaposema kutafuta maeneo kwa ajili ya wachimbaji hao wadogo wayafanyie kazi, ni ambalo ni swala la msingi kabisa, kwa maana maeneo yetu shughuli kubwa zinazofanyika na jamii yetu ni swala za uchimbaji, na tunawafanyia hivyo kama inavyotakiwa.
Kwa majina anaitwa Nyamaganya Mara, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Komarera. Mimi kwa ushauri wangu kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji, ningependa kushauri serikali pamoja na mgodi na wanaohusika wote na swala zima la utafiti wa madini. Cha kwanza kabisa waanze na elimu, vijana wetu waweze kuelimishwa kwa kuelewa kwamba wanakwenda kufanya kazi ambazo zitasababisha familia zao ziweze kuishi vizuri na wao wakiwa katika mazingira mazuri na salama zaidi.
Kwa majina naitwa Benedicto Francis, ila jina maarufu ni Shukuru.
Hili swala ambalo serikali inataka kulianzisha ni swala zuri sana, lakini inabidi tuwape vijana wetu elimu. Kwa mfano sasa hivi vijana ambao walikuwa wanaruka huko ndani kuingia mgodini, wao fikra zao ni kwamba wanataka waorodheshwe majina ili serikali wakamate, kwa sababu wameona labda wanasumbuliwa sana, watafute mbinu nzuri ya kuwatambua kirahisi ili wakamatwe. Lakini naamini serikali yetu sikivu ya Mama Samia haina huo mpango, ina mpango wa kusaidia vijana ili wajipatie kipato.
Naitwa Juma Matiko, ni diwani wa kata ya Nyarukoba. Vijana wanaozunguka mgodi kwa kweli maisha yao na tangia miaka mingi kazi yao kubwa wanajishughulisha pia na swala la uchimbaji mdogo. Na serikali nashukuru kwa awamu hii pia, miaka yote ilikuwa ikiliangalia, lakini kwa sasa nashukuru tumeshirikishwa viongozi wa chama, lakini pia na viongozi wa serikali kutambua, kupewa elimu namna gani tutakavyotambua vijana ambao kidogo wanajihusisha na masuala ya uchimbaji.